Na watachangia shilingi milioni 10. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Katibu Mkuu wa CCM, naye aweze kutoa salamu zake.
Ndugu Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimesimama hapa kuungana nanyi kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya wana CCM wenzangu, viongozi, wabunge na kadhalika. Nitoe pole nyingi kwa wafiwa, wazazi, wanajumuiya. Sisi sote ni waumini wa dini. Kama kuna kitu kinatuunganisha katika dini zote na madhehebu yote ni pamoja na kifo, kwani sote tunaamini kwamba kila binadamu atakuwa na mwisho. Nichukue nafasi hii, ndugu Makamu wa Rais, kuwapa pole wazazi na wanajumuiya, kuwapa pole viongozi wa mkoa wa Arusha, kuwapa pole wanajumuiya wa shule iliyopata msiba huu mkubwa. Asanteni sana.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu na ndugu zangu waombolezaji wote, nimesimama hapa kwa niaba ya Wizara ya TAMISEMI ambaye ndiyo inayosimamia utoaji wa elimu nchini kupitia mamlaka za mikoa, wilaya na mamlaka ya serikali za mitaa. Msiba huu ni mkubwa sana, ni vigumu sana kuubeba. Nitoe pole sana kwako wewe mkuu wa mkoa wa Arusha, nitoe pole sana kwa wazazi wa watoto na jamaa zetu waliofariki. Kwa aina ya msiba huu ni ngumu sana kubeba. Wakati mwingine tumezoea kusema huu ni mpango wa Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Kiimani sawa, lakini napata shida na pengine viongozi wa dini wapo, kama kusema hivyo wakati wote ni sawa, lakini mimi naona kama ni mpango wa shetani huu. Na kwa hivyo niwape pole sana, tubebe pamoja msiba huu. Ni msiba wa taifa, ni msiba hata wa majirani zetu. Poleni sana wafiwa wote, poleni sana shule na jumuiya ya shule ya St. Luka. Asante sana mheshimiwa.
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba pia nitambue uwepo wa madaktari wetu, kwa sababu ajali ilipotokea mbele yao kulikuwa na gari la watalii. Watalii wale imetokea kuwa ni watalii madaktari bingwa kutoka shirika la STEM kutoka Marekani. Madaktari wale walitusaidia pale wakati wa ajali, lakini pia wanasaidia sasa hivi hospitali. Na kwa wale majeruhi zetu watatu waliobakia, madaktari hawa wamejitolea hata kuwapa matibabu ikibidi nje ya nchi. Naomba wasimame na tuwatambue. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, naomba nianze na kutoa pole, pole nyingi sana kwa wafiwa na kwa Watanzania wote. Ndugu zangu wanafamilia na wageni wote mliopo hapa, awali ya yote naona tumesimama, basi tupate dakika moja ya ukimya na kila mtu kwa dini yake tuweze kuwaombea watoto wetu.
Pumzikeni salama. Ile nafungua simu ili nipate kuperuzi habari, nikashituka kuona Arusha imetokea ajali.
Asanteni sana.
Mtima wangu kutetema,
Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa tukiwa na masikitiko, majonzi na huzuni kubwa mioyoni mwetu kwa kuondokewa ghafla na wapendwa watoto wetu, malaika wetu, wanafunzi wetu, walimu wetu, dereva wetu, wanafamilia wetu na nguvu kazi yetu ya taifa. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Nafahamu sisi wazazi na taifa kwa ujumla tulikuwa na malengo makubwa na watoto wetu hawa, na kwa walimu pamoja na dereva, nafahamu walikuwa nguzo na tegemeo kubwa kwa familia zao. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na kwa kweli majaliwa yana nguvu na hakuna anayeweza kuzuia jaala ya Mungu. Mtume Paulo anatufariji kwenye maandiko matakatifu pale anaposema, na alisema kwa Wathesaloniki, Thessalonians, kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kwa ndugu zangu Waislamu, Qurani inatuambia hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali, watu, lakini pia na matunda, lakini tutawapa mazuri wale wenye kusubiri. Baada ya kupata yote haya majaribu, na wenye kusubiri, na ambao ukiwasibu msiba husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, au tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wanafamilia na wageni wote, nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Watanzania wengine. Kwa dhati kabisa amenituma nifikishe salamu zetu za dhati za rambirambi kwa mara nyingine tena kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote wa wanafunzi, walimu na dereva waliopoteza maisha. Kwa majeruhi wetu tunawatakia uponyaji wa haraka na inshallah Mungu atashusha mkono wake waweze kupata nafuu kwa haraka. Aidha, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri na Rais wa Jamhuri ya Kenya na Wakenya kwa ujumla kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kigumu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Kenyatta kwa kumtuma Mheshimiwa Fred Matiang'i, Waziri wa Elimu wa Kenya, kuja kujumuika nasi katika msiba huu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana na tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Kenyatta na Wakenya wote. Asanteni sana. Tunawashukuru sana ndugu zetu, jirani zetu na rafiki zetu wa Kenya. Kitendo hiki kimeonyesha utu, binadamu na kujali kwamba shida ya nchi moja ndani ya region yetu ya Afrika Mashariki ni shida yetu sote. Tunawashukuru na mmeonyesha undugu wa dhati. Ndugu zangu wanafamilia, hakika pigo hili kubwa linatukumbusha na kutufunua macho katika kufanya marekebisho ya mambo mengi ambayo kwa hakika ni kasoro na yanaleta maafa kama haya. Tukio hili, na naomba nitumie nafasi hii kupaza sauti yangu kuwaomba sana ndugu zangu madereva kuwa waadilifu na kuwa makini wanapokuwa barabarani. Serikali yetu inapiga vita utumiaji wa vilevi wakati unapoendesha. Tunapiga vita madawa ya kulevya, kwani tunajua hii ni sababu moja kubwa inayoleta Hasara za namna hii. Lakini vile vile kwa upande wetu serikali, nasema tutajitahidi kuweka vizuri alama za barabarani, lakini na usalama wa barabarani ili kuepuka maafa ya namna hii. Lakini pia nizungumze tena na ndugu zetu madereva, wakati wanapochukua abiria, kuhakikisha kwamba magari yanachukua abiria kwa uwezo yaliyotengenezewa. Niseme tena na tena, kama Watanzania hatuhimili na haipendezi kila siku kusikia tuna ajali na tunapata misiba hii na ile. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, napenda mfahamu kuwa hamko peke yenu. Taifa lipo pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu na chenye majonzi tele. Watanzania wote wanasimama nanyi kwa maombi na sala. Huzuni hii sio huzuni yenu tu, ni huzuni ya taifa na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwani kuondokewa kwenu ni kuondokewa kwetu sote. Habari ya vifo hivi imeleta huzuni na kufanya giza nene kutanda hapa nchini. Tumeelemewa na huzuni na majonzi tele, lakini kwa kuwa kazi ya Mungu haina makosa, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliwapenda sana watoto wetu na ametenda alivyopaswa kutenda. Naomba kama walivyosema viongozi wa dini, tujipe moyo na nguvu kwamba hili limetokea, hatuna budi kulikubali, na kwa Mwenyezi Mungu tujirudishe na kukubali jala yake. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu azilaze roho za malaika hawa, walimu wao na dereva mahali pema peponi. Amina. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe subira na ustahimilivu wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na taifa kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu.